Ulikuwa nafsi hai Mungu aliyoiumba, na ilikuwa mbinguni, na roho zote ziliumbwa siku moja. Adamu alipoumbwa ndio na wewe uliumbwa. Ulikuwa hujui? Adamu alipoumbwa na wewe ndio uliumbwa. Daudi anaandika Zaburi ya 90. E Bwana Mungu, umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi, kabla dunia haijaumbwa, na tangu milele na milele wewe ndiwe Mungu. Yako mambo makubwa matatu ambayo yakipatikana kwenye maisha yako unakuwa mtu uliyebarikiwa sana na utakayeishi ukamilifu wa ahadi za Mungu hapa duniani. Na yale mambo lazima uyatafute, alafu ukiwa nayo utaishi maisha yaliyojaa furaha sana, na utakuwa ukiziishi ahadi kamili za Mungu hapa duniani. Jambo la kwanza, mtu wa neema ya Mungu, a person full of grace.
Mtu aliyejaa neema ya Mungu.
Neema ya Mungu inazaliwa kwanza kwa ile kazi ya msalaba ambayo sisi tumeamini kwayo. Alafu tena neema ya Mungu inadhihirishwa kwa uwezo wa ziada wa kimungu kwenye maisha yetu. Alafu tena neema ya Mungu inatupa kustahili kwenye maeneo ambayo hatustahili. Alafu neema ya Mungu inatupa kuweza mambo ambayo hayawezekani. Usiwe na neema kwa imani, uwe na neema kweli kweli. Kwa sababu watu wengi wana neema kwa nini? Kwa imani. Ana neema kwa imani. Neema ni nini? Inaonekanaje? Inafananaje? Inadhihirikaje? Utaiona neema utakapoona mtu ambaye hafanani na pale ambapo Mungu amemweka na ameweza kumaintain ile grace, kile kiwango ambacho amewekwa pale na akaendelea kudumu pale, ndio unaona kuna neema ya Mungu pale. Utajuaje pale kuna neema ya Mungu? Anaweza kufanya mambo ambayo kwa uwezo wa kawaida wa mtu kama yule asingeweza kuyafanya. Vita anazopigana nazo na maadui wanaomuandama ili wamuangushe, na aina ya ushindi na amani alionayo haviendani. Unasema kuna neema ya Mungu pale. Neema ya Mungu inamfanya mtu aweze kuishi kiwango cha maisha ambacho hakukitendea kazi kukiishi kile kiwango cha yale maisha. Mwambie mwenzako, neema iwe halisi kwenye maisha yako, isiwe neema ya imani, ila imani ilete neema, ila usiwe na neema kwa imani. Mtihani ulikuwaje? Nitafaulu kwa imani. Nitafaulu kwa imani. Okay, kama ni mimi nakulipia ada, wale nao walipia ada na kuuliza, mwambia imani weka pembeni, niachie mimi. Wewe mtihani ulifanyaje? Imani weka wapi? Hebu imani kwanza niweke pembeni kwanza. Kwa nini? Kwa sababu wakati mwingine tumetumia visivyo neno imani. Sasa neema inapaswa iwe halisi, idhihirike na ijaribiwe na ionekane imezaa matunda. Neema ikiwa juu ya mtu inatakiwa kuzaa matunda, na yale matunda yakionekana tunajua neema ya Mungu inakaa juu ya mtu yule. Alipotoka Elisha ng'ambo ile ya pili ya Yeriko, ya Yordani, akavuka peke yake. Mara ya kwanza alivuka na baba yake Eliya, akavuka peke yake. Wale waliokuwa wamemkashifu, wamemdharau, wamemtukana na kumwambia angalia baba yako anaondolewa, wewe angalia bwana wako anaondolewa, utabaki uyatima yatima namna hiyo. Wale waliomuona sio kitu, walipomuona amevuka Yordani, hatukuambiwa walimuona Mungu alivyopasua bahari ya Shamu, Ila walihakikisha alienda ng'ambo ya pili ya Yordani. Alafu anajua yule sasa tulimuonya, tulimwambia angalia Mungu anakwenda kumtoa nani? Eliya. Kwa hiyo ukivuka naye ukienda upande wa pili ujiandae, kwa sababu utashindikana kufanya nini? Kurudi tena huku, kwa sababu anayekuvusha hatarudi na wewe hata kuweko. Ameenda, hatujui ni baada ya masaa mangapi au siku ngapi. Walipomuona anarudi tena, amerudi tena, ameonekana. Maandiko yanasema ndipo wakasemezana wao kwa wao wakisema, roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha. Hatukumuona vile alivyovuka, ila maadamu tumemuona hapa, hakika roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha. Mwambie mwenzako, neema ikiwa ndani yako ikizaa matunda yakionekana, ndio watu watamtukuza Mungu wako. Kwa hiyo jambo la kwanza linalotakiwa kuzaa matunda kwenye maisha yako ambayo nitakuwa na dili nalo ni neema izae matunda kwenye maisha yako. Sema, neema ya Mungu inifanyie kazi na inizalie matunda kwenye maisha yangu. Mahali ambapo inaonekana siwezi kuvuka, nikutwe upande wa pili, nilishavuka nikiwa mkavu, sijaloana. Yes, wasio akasema anajua kuogelea. Hakuogelea, na Yordani huwezi kuogelea. Ulikuwa ni mtu wenye kiburi, unafurika mpaka kingo zake, ni mto usioweza kuvukika kirahisi. Alafu amevuka pakavu. Walipomuona upande wa pili wakajua neema ile iliyokuwa inatembea na Eliya inakaa juu ya huyu bwana. Sema, neema inizalie matunda na yaonekane. Am I having somebody in this place? Am I having a people in this place? Kazi yako wewe sio kuwarithisha watoto wako imani peke yake, ni kuwarithisha watoto wako imani na matunda ya imani yako, kwa sababu imani bila matendo imekufa. Ukiwapa imani tupu isiyo na matendo nyuma yake, haitakuwa na thamani na hawatajua cha kupeleka kizazi kinachofuata. Am I having a people in this place? Kazi yako wewe ufyeke pori, uinue utukufu wa Mungu kutoka pale mbugani na porini na nyikani, uonekane utukufu wa Mungu, ili wale wanaokuja nyuma yako wanajua tukiamini kama yeye tutakula kama yeye. Kwa hiyo kazi ulionayo sio kwa ajili yako peke yako. Na kama ulikuja kanisani hapa kwa ajili yako peke yako, inabidi upandishe viwango vyako. Ujue nimekuja kanisani sio kwa ajili yangu peke yangu, ila kwa sababu ninao mashahidi wengi wanaonitazama kama maandiko yanavyosema, msikubali jambo kulemewa na dhambi yoyote inayowazinga kwa upesi, huku mkiacha mambo yote ambayo yanawalemea na mkifuatia, mkikimbilia, mkijua mbele yenu kuna ile mede ya thawabu, na kila mmoja angalie vile anavyoenda, kwa sababu mmezungukwa na wimbi kubwa la mashahidi. Kila mmoja anashuhudia vile anavyokimbia. Nikikimbia kama yeye, je, nitaona matokeo? Wale wanaokufuata nyuma yako wanaona mwendo wako, ukiona matokeo wataenda kama wewe. Ndio safari ya imani hiyo. Mwambie mwenzako, imani yangu inajaribiwa kwa kuzaa matunda. Kama maombi yako hayatazaa matunda, kama ibada zako hazitazaa matunda, kama sala zako hazitazaa matunda, ni ngumu kurithisha watoto wako hiyo imani isiyozaa matunda. Ndiyo maana watoto wengi wa watumishi, watoto wengi wa wachungaji, Ukiangalia maisha yao ni mabaya, hawataki hata kumwamini huyo Mungu, hawataki kujihusisha hata na Mungu wa baba yao au wa mama yao. Kwa nini? Kwa sababu waliona upande mmoja wa utumwa tu, hawakuona upande mwingine wa ufalme. Waliona upande mmoja wa mwanakondoo tu, hawakuona upande mwingine wa simba. Waliona upande mmoja wa mtoto wa Yusufu, hawakuona upande wa pili wa mwana wa Mungu aliye hai. Kwa inawapa shida. Ni kweli tunajinyima, ni kweli tunamtafuta Mungu, ni kweli tunamcha Mungu, ni kweli tunamlilia Mungu, lakini tumeishi kwa taabu na maisha yetu yamekuwa shida. Nikiishi kama baba, nikiomba kama baba, nikimcha Mungu kama baba, nitaishia kuwa kama yeye. Yuko wapi? Alishindwa kusomesha. Yuko wapi? Alishindwa kuishi, kujenga nyumba. Yuko wapi? Alilemewa na madeni ya kila aina. Yuko wapi? Alivaa koti moja mpaka anakufa. Muda utaona mkono wake ni wakati anasema haleluya kwenye mahubiri, ndio mkono unatoka. Koti alipewaga na missionary. Alimwamini Mungu mpaka akafanya nini? Mpaka akafa bila kuona matokeo ya imani yake. Usipige kama anayepiga upepo, Paulo anasema, bali upige kama anayepiga kitu halisi. Usifurahishwe na imani tu, usifurahishwe na maombi tu, usifurahishwe na ibada tu, bali ufurahishwe na matokeo ya imani yako. Mwambie mwenzako, maombi ni mazuri, imani ni nzuri, ndio mwanzo wa baraka zote tunalizonazo, ila isipozaa, nani atakufuata? Nani atakufuata? Nani atamtamani Mungu wako? Mpaka leo, toka Elia mpaka leo ni miaka zaidi ya 3000. Lakini mpaka leo tunapiga makofi kanisani na kusema na ijulikane kama yupo Mungu wa nani? Wa Elia. Ni kweli ni mababa wa imani, lakini je, hatuna mtu ambaye sio marehemu ambaye leo unaweza ukasema na ijulikane kwamba yuko Mungu? Matunda yakionekana yanatoa ujasiri kwa watakao kuja kurithi baada yako. Am I having a people in this place? Kazana mpaka uone matokeo. Wakristo wengi na watu wengi walioko makanisani, leo ni Jumapili, nyumba za ibada zote zina watu wanasali, lakini dalili kwamba Mungu hayupo katikati ya watu ni pale ambapo wataondoa matokeo kwenye hesabu ya imani. Wataondoa matokeo kwenye hesabu ya nini? Ya imani. We ombaga tu, we fungaga tu, we kujaga tu kanisani, wewe sali tu, wewe soma tu Biblia yako wewe, hakuna shida, utaenda mbinguni. Mungu hajakuokoa ili uende mbinguni. Mwambie mwenzako, Mungu hajakuokoa ili uende mbinguni, kwa sababu kabla hujaja ulikuwa nafsi hai Mungu aliyoiumba, na ilikuwa mbinguni, na roho zote ziliumbwa siku moja. Adamu alipoumbwa ndio na wewe uliumbwa. Ulikuwa hujui? Adamu alipoumbwa na wewe ndio uliumbwa. Daudi anaandika Zaburi ya 90. E Bwana Mungu, umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi, kabla dunia haijaumbwa, na tangu milele na milele wewe ndiwe Mungu. Daudi anasema tuliumbwa sisi vizazi baada ya vizazi. Ni Zaburi ya Musa, ndiye aliyeandika hiyo Zaburi ya 90. Ni ya Musa, ni wimbo wa Musa. Vizazi baada ya vizazi, kabla dunia haijaumbwa. Kwa hiyo umri wako leo tunauhesabu toka ulipozaliwa duniani, lakini roho yako wewe ina miaka mingi sana. Tunatofautiana kuja kuona jua na kunyeshewa na mvua huku duniani, lakini roho zetu zimetoka huko zikavalishwa tu hii miili. Kwenye hesabu ya kiimani, ukiondoa majibu, matokeo, Biblia inasemaje? Imani isiyo na matendo Imefanya nini? Imekufa. Kwa hiyo lia utakavyolia, omba ibadani, ili tukisema Mungu ametembea kwenye ibada, inabidi nihubiri mambo mawili. Jambo la kwanza, nianze kukutupia kashfa. Yawezekana wewe ni mzinzi, yawezekana wewe ni mlevi, si ndio? Inaonekana ndio injili eh? Yawezekana wewe ni mhuni, yawezekana wewe ni nikikumwagia kashfa kwanza inaonekana ni mahubiri injili. Namba mbili, ni kutoe machozi. Ukilia au ukigaragara chini, Mungu alifanya nini? Alitembea. Hata kliniki wanalia. Na kama ni kashfa, kila siku tunaletewa kashfa, kila siku tunaletewa kashfa. Tunachotaka ni matunda ya kile kilichofanyika. Ikiwa wako wagonjwa wapone, wenye dhambi watakaswe, waliofungwa wafunguliwe, walio masikini watajirike. Ndiyo Yesu anachokisema. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana amenipaka mafuta ni wahubiri masikini habari njema, wafungwa kufunguliwa kwao. Yapaya kaliata elekezweke kerieta pareka kalaka kariata. Nataka majibu, sitaki maswali peke yake. Am I having a church in this place? Sema mimi sio maswali, bali mimi na watoto Mungu alionipa tu ishara na tu ajabu. I and the sons that God has given me, we are made for signs and wonders.
Mimi na wanangu ambao Mungu tumewekwa kwa ishara ishara na miujiza.
Signs and wonders.
Ishara na ajabu.
Signs and wonders.
Ishara na maajabu.
Keti kidogo. Am I having a people in this place? Mwambie mwenzako, thibitisha imani yako, thibitisha neema yako, thibitisha Mungu wako. Watoto wako watamfuata Mungu wako na watamwamini Mungu wako. Ila kumbuka, wanaona kwanza mchakato wa imani yako, wanaona utoaji wako, wanaona uombaji wako, wanaona unavyomcha Bwana, wanaona unavyomlilia Mungu. Wameshapata jinsi ya kupata matokeo. Ni hii umewapa, wanasubiri matokeo. Wakiyaona matunda wanasema imani imethibitika. Yesu anasemaje? Kwa ushahidi wa maneno ya watu wawili au watatu, neno la mtu limefanya nini? Limethibitika. Lazima Mungu akuinulie vitu vitakavyokushuhudia kwamba wewe ni wa Mungu. Yesu anawaambia, ni kweli hamniamini mimi, ila ziaminini kazi ninazofanya nini? Ninazozifanya. Ni kweli hamniamini mimi, lakini hizi kazi ninazozifanya zinanishuhudia kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Tena anaenda mbali, anatuelekeza, anasema mtawajua kwa mti ulionenepa, kwa mti mzuri wenye miba, kwa matawi makubwa sana, kwa majani mazuri ya kijani. Kwa nini? Kwa matunda yao. Kwa maana mtu mwema katika hazina njema hakainayo moyoni hutoa yaliyo mema. Kama ndani yako kuna mambo mazuri, lazima uingize mkono uyatoe yawekwe mezani, ili ubishi unyamazishwe kimya. Yeremia anaandika, anasema, Bwana akanileta katika bonde la kukata maneno, yaani mahali ambapo maswali yote ya wanaokujua na wasiokujua, mahali ambapo yatafutwa, bonde la kukata Maneno, bonde la kumzima maswali, bonde la kuondoa Am I having a people in this place? Sema, Bwana, nipeleke mahali penye bonde la kukata maneno. Yaani mtu ana maswali 2000. Keti kidogo. Aliniambia mtu fulani, baba alikuwa naomba uelezee kimaandiko mambo ya mafuta ya upako, kwa sababu watu wengine wanashambulia kwamba mafuta ya upako sio kibiblia. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba utengeneze somo ili watu waelewe mafuta ya upako. Sitatengeneza somo lolote. Somo ni yule aliyekufa kule Simanjiro akafufuka kutoka kwa wafu baada ya kupakwa mafuta ya upako. Somo ni hao wenye ukimwi, aliyekunywa maji ya upako akawa negative. Kama utaelewa hiyo shauri yako. Somo ni yule aliyekuwa na kansa, figo zimefeli, kansa imetafuna maini, imekula viungo vya ndani, hawezi kukaa, hawezi kuishi, hana furaha. Alipoguswa akaishi hai. Kama hujaelewa hiyo, sina cha kukusaidia. Sina cha kukusaidia. Marko sura ya 6, wanafunzi wa Yesu, wanafunzi wa nani? Wa Yesu, wakawapaka watu mafuta, kisha wakawafungua kwa kwenye vifungo vyao, na pepo wachafu wakawatoka. Baba, elezee ili watu watuelewe. Wakikuelewa watakusumbua. Acha wasikuelewe ili wasikusumbue. Tusiishie kwenye magonjwa. Na kuambia tusiishie kwenye nini? Tusiishie kwenye nini? Kwa sababu watu sio madaktari na hawatembei na vipimo. Bwana aweke Range Rover kwenye nyumba yako. Bwana aweke ufunguo wa nyumba ya kumiliki. Bwana aweke uzao uliookolewa, waliokuwa wamefungwa na pombe, sigara, zinaa, uchawi, ushirikina, mizimu na kuzimu. Njoo hapa Tausina, keti kidogo, njoo hapa Tausina. Huyo alikuwa Muislamu. Na ubiri redioni Tanaki FM. Simama hapa juu wananchi wakuone. Kwanza umeolewa?
Hapana baba.
Hujaolewa?
Hapana baba.
Hajaolewa huyo, na hana mtu, kwa sababu kama ana mtu angesema. Na huyo mtu alikuwa anafanya nini muda wote? Hajaolewa na hana mtu. Huyo alikuwa Muislamu. Anasikiliza Tanaki FM radio. Mtumishi akasema chukua maji yoyote hapo ndani, maana mengine wanasemaga eti tunachotaga maji ya maiti. Shetani wewe. Tutaosha ngapi ili tukuweke kwenye vikopo? Wewe ukichaa, wewe una akili ya kichawi namna hiyo. Nani amekuroga wewe? Hiyo akili chafu unaitoa wapi? Yale mafuta wanachukua watu, wanakausha mafuta ya watu. Yale mafuta tunawakausha watu, alafu yale yanayotoka tunaweka kwenye kikopo. Tumeua wangapi? Wanakausha, mwingine anasema wanachukua simba, wanakausha mafuta ya simba. Unajua simba anauza shilingi ngapi wewe? Simba mmoja unajua anauza shilingi ngapi? Uenda ukawindiwe simba, akamuliwe na weka kamati wa kwako. Huyo alikuwa Muislamu. Chukua maji yako, maana mengine mnasemaga wao anafanya nini? Kuna sehemu anayatoa kama hilo tunda umelileta mwenyewe. Ukilila kitakachotokea usinisingizie mimi. Huyu wala haikuwa madhabahuni. Huyu nikawaambia chota uko nyumbani kwako. Chota na, kama unatumia kikombe cha plastiki chota nacho. Unatumia Bilauri zile tulikuwa tunawekewaga na bibi yetu kijijini, chota nayo. Unachochota nayo. Unataka kunywa na ndoo, kunywa style unayotaka, ukiwa umelala, ukiwa umekaa, upako unafanya tu kazi wewe. Oh, unajua wakiwa kule madhabahuni lazima kuna vitu, kuna maneno wanaongea kwanza, alafu ndio yanafanya kazi. Na weka yaongee. Hicho unachokiona ukielewi kinaitwa neema. Yaani mkono wa siri unaotenda kazi waziwazi. Mkono wa siri unaotenda kazi waziwazi. Mkono wa siri unaotenda kazi waziwazi. Nikasema chota maji. Msikilizaji, chota maji. Msikilizaji akafanya nini? Weka sehemu inayouma au kunywa kama unataka. Wewe ulikunywa au uliweka sehemu inayouma? Ilikuwaje kwanza?
Nilikunywa pia niliogea kwa ajili ya kuosha kichwa.
Ulikuwa na shida gani kabla ya hapo?
Nilikuwa naumwa sana na kichwa.
Kwa muda gani wakati ule?
Kwa miaka 7.
Miaka 7. Alipopona akaandika message. Akasema, mchungaji, mimi ni Muislamu. Siamini mambo ya Ukristo na mambo ya Yesu. Ila nilipokunywa maji nimepona. Kwa hiyo sielewi, ninachanganyikiwa nifanyeje.
Yeah! My Father, my Father.
Sema, sema, hey Yesu, leo nifanyie kitendo mpaka mimi mwenyewe niseme tunda nimenunua mwenyewe, ila matokeo ninayoyaona ni makubwa kiasi ambacho sielewi nifanyeje. Keti chini. Amechota maji mwenyewe. Wanasafisha vichwa vya wamama, wabibi watu wazima na wababu watu wazima. Kile kichwa akimaliza anaweka kwenye vikopo, kinafanya muujiza. Na wewe kaosha cha babu yako uone kama hujaugua kifafa ukadondoka. Watu cheap. Mtu anayekataa miujiza afanye miujiza yake kisha atuambie hii ni ya kweli, hii ni ya uongo. Huwezi ukawa mwalimu wa historia ukaenda kumkosoa mwalimu wa hesabu. Ili umkosoe mwalimu wa hesabu lazima umwambie majibu ni haya na nimekokotoa hivi, wala sio we. Hata mafua kuyaambia naomba uondoke. Kalagabao, kalagabao. Hata jino tu linakutoa jasho, unatoka unakohoa. Pepo tu, pepo. Tuanzeni kuomba tuna. Unamwabudu pepo wewe? Pepo unaliimbia kuabudu Bwana. Tunaomba tumzingire, tunaomba tumzingire. Pepo mmoja anakemewa na watu 7 na 70, tena 70,000. Akimaliza unasikia, hembu muacheni kwanza tumuulize aliyemleta. Huyo ana maagano, lazima ayavunje kwanza. Wewe, maandiko yanasema toeni pepo, takaseni wenye ukoma, fufueni wafu. Sio ulizeni maswali, sio ulizeni historia, toeni. Watumishi wa Mungu, tushikane mikono tukizingira. Wengine wanasema damu ya Yesu, wengine wanasema moto lao, wengine wanasema fire, wengine wanasema water. Pepo mwenyewe anaona hamna mamlaka na mjielewi. Njia rahisi ya kumtoa pepo, chukua hata mtoto mdogo, mweke pale, amwamuru kwa mamlaka sauti hii.
Mkija sita anajua hamjiamini. Tena akikutisha, maana pepo lazima akutishe. Sitoki sasa, utanifanya nini? Watumishi, kuna maagano ambayo huyu asipokili hawezi kufungulia. Wewe unamjua Yesu wewe? Yesu aende akamwambia shetani, ulimfungaje huyu mtu? Ili niweze kufanya nini? Huyu hapa sasa kanisani amekuja mwenyewe. Amesali mwenyewe. Uko kanisani muda gani sasa hizi?
Yeah?
Uko kanisani muda gani?
Mwaka karibia miaka miwili.
Hapa.
Nilianza kanisani mwezi wa 3.
Mwezi wa 3 mwaka jana. Kama mwaka eh?
Mwaka na miezi.
Mwaka na miezi Miwili.
miwili.
Sasa sio miaka miwili, mwaka na miezi miwili. Kichwa kimeondoka, mashetani hajarudi tena.
Hapana.
Haya, wewe sasa jaza mwenyewe kwamba maji yametoka kwa shetani au kwa Mungu. Nenda ukakae. Wewe jaza wewe. Wewe mwenyewe ndio utafanya nini? Maji ya upako. Sijui. Maji jamani, maji. Hao watu wanaopiga kelele, angalia matendo sifuri. Unafanyaje ibada kama mtumishi wa Mungu, Mungu aliyekuita? Pepo aliyekuja ibadani hawezi kumtoka mtu. Yani Mungu na pepo wako kwenye ibada hii, na pepo akaingia, yuko ndani ya mtu, na mpaka ibada inaisha, hata pepo kusema jamani, na mimi nilikuwepo ibadani, basi asitoke, apige tu kelele aseme na mimi nilifanya nini, nilikuwepo. Pasipo na moto hakuna moshi. Hubiri injili yako, fanya unachokitaka, lakini ukawa ukijua hawa unaowahubiri wamekuja na mizigo yao. Wamekuja wengine ni wagonjwa hapa, wamekuja wengine wana madeni makubwa yasiyolipika, wengine wamepewa notice ya kuuziwa vitu hapa, wengine watoto hawasikii, wameingiwa na pepo wa uasi asiyesikia sauti ya mzazi, wengine wamevamiwa na nguvu za giza zisizokuwa za kawaida, kiroho, kiuchumi, kiafya na kimaisha. Unamwambia aende nyumbani, anaendaje? Ipi? Ipi? Kivipi? Umenipaje hiyo amani wewe? Nitaendaje na pepo alafu na amani? Pepo na amani wanafanyaje hapo nyumbani kwangu wote wawili? Na leo nimekuja kukuuliza maswali magumu kwa sababu maombi nitakayoyafanya ni mabaya. Yesu anafanya nini na shetani kwenye nyumba yako? Malaika wanafanya nini na mapepo kwenye maisha yako? Nguvu za Mungu zinafanya nini na una nguvu za giza? Hapa katikati wanachezaga draft au wanachezaga karata? Yesu ni nuru. Akija tunategemea giza lifanye nini? Ukiona umewasha taa na giza halijaondoka, hakuna umeme. Usinune na kutania tu. Ukiwasha taa giza halijaondoka, unajua hakuna nini? Aya, kula chakula kwa amani. Hakuna shida. Wewe kula chakula kwa nini?